Yaani kama imeandikwa ndio ni ndio tu, yani kama Mungu atasema unapata basi wewe unapata kwa namna yoyote ile, yani hata kama wakibana zitazibuka tu, yani zitaachia alafu zitapenya na mambo yataenda kama vile ambavyo Mungu mwenyewe amepanga na plans zake. Bwana makamu wa rais wa Marekani Bibi Harris ambaye pia ameonekana kutaja zile playlist zake na kutaja ngoma ambazo anazikubali kutoka kwa wasanii wa Tanzania, ambako alisema ngoma ya Single Again ya kwake Harmonize ndio ngoma ambayo inamkosha sana kwa sasa. Mwanamama huyo ambaye ni makamu wa rais wa nchi ya Marekani, USA, United States of America, ni design kama vile anakoshwa zaidi na tembo kutokana na ngoma hiyo ya Single Again. Moja kati ya ngoma kali of course, na ndio moja kati ya ngoma ambazo zimeenda sana kimataifa. Ukizungumzia Single Again basi unazungumzia ngoma ambazo zimeenda kimataifa. Huenda ikawa kwa sababu ya mashairi mle, pia kwa sababu wameweka kimombo kwa maana ya Kiingereza, basi inaweza kawa imechangia pia kupenya, lakini sifikiri hilo sana, nafikiria tu vile ambavyo melody kali, utunzi mzuri na vitu kama hivyo, na message kali, kutokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakiumizwa katika mapenzi, watu wengi wamekuwa wakiachwa katika mapenzi, watu wengi wamekuwa wamepitia nyakati tofauti tofauti nzuri na mbaya katika mahusiano ama mapenzi. So ndo maana ngoma hiyo imeweza kuwagusa watu wengi kutokana na kila mmoja ana situation yake ya kuachwa, kila mmoja ana situation yake ya kuwa single, na kila mmoja ana situation yake katika mapenzi, kila mtu ambapo na vile ambapo yeye ameweza kuyapitia. So Single Again imepenya sana mpaka kuweza kumfikia makamu wa rais wa nchi ya Marekani Bibi Harris, na kusema kwamba ndiye ngoma yake ambayo anaipenda na anaisikiliza sana kwa sasa. So bonge moja kati ya hatua kubwa ambayo anaifanya Harmonize na kufanya muziki wa Bongo Flava kuweza kufika mbali zaidi na kupata mashavu, mashout kwa watu mbalimbali, watu wakubwa kama hawa ambao wako serikalini, watu ambao wako Marekani, wazungu na nini na nini na nini. Au sio bwana? So ni moja kati ya hatua kubwa pia. Nataka umwambie kitu chochote hapa Harmonize, lakini pia useme chochote kuhusiana na ngoma hiyo ya Single Again, kwa vile ambavyo umeielewa na vile ambavyo wewe unaikubali, na kwa hii hatua ambayo anazidi kuifanya Harmonize ama anazidi kuipiga Harmonize. Nataka nisikie vile ambavyo wewe ukisema kwenye comment hapo chini, alafu utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea ndani ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.